Juzi niliongea na wanajeshi wengine na polisi, nikamwambia nyinyi ni ng'ombe kabisa. Baba, nilimwambia mkubwa wa jeshi fulani, nikamwambia wewe ni ng'ombe kwa sababu nyinyi sasa hivi mnaua watu, ukitoka jeshi ukiretire ukirudi nje mnaanza kulia maisha ni magumu. Mko na watoto wanasumbua watu hapa hivi. Polisi wengine hapa watoto wao ni waizi, hawapigwi risasi. Sawa? Shida ya Wakenya ni kitu kimoja. Hebu kwanza tusidiscuss siasa, tudiscuss kwamba tunataka nini, ili mwisho wa kupata kwamba tunataka nini, tutafute ni character gani inafit hiyo kitu sisi tunataka, tutaleta maendeleo. Lakini ukianza kudiscuss Ruto, Raila, Uhuru, watazidi kutuchanganya kwa sababu kila Uhuru akiiba, yuambia Wakikuyu wanaanza kupiga kelele, tuonewa. Mwisho na hisia Mjaluo ni Mjaluo, Msomali ni Msomali na kila mtu ni. Lakini hebu kwanza tudiscuss kitu kimoja. Kwa nini leo kila mtu anataka kwenda Amerika? Dunia nzima, Muhindi, Mwarabu, kila mtu anataka kwenda Amerika kwa sababu systems zinawaka. Lakini hapa mahali polisi wanaua watu tu ovyo ovyo, kila mtu kichwa chake kimekaa ni kama shetani. Hatuwezi jisaidia. Nakumbuka kwamba historia siku zote history itaguide nchi yote. Amerika ina historia almost miaka 300. Kenya tuna historia kubwa sana ambayo ni mbovu. Nimeandika articles kadhaa mpaka mwisho nimekuwa warned na watu wa NSIS mimi. Nikaandika kwamba hakuna mtu ng'ombe pumbavu bahili kama Kenyatta. Kwa sababu Kenyatta angelikuwa mwerevu wakati wa utawala wake Jomo Kenyatta, nchi ingelikuwa mahali imefikia. Lakini sasa imekuwa ni unyama upon unyama. Ruto anatekeleza unyama kwa sababu Kikuyu alifanyia watu unyama. Na anayekuja atafanya unyama kwa sababu Ruto amefanya unyama. Nchi gani tunayoishi? Ha? Hivi sasa Ruto anauza kila kitu, anaiba kila kitu, anacompete nani? Anacompete na Wakikuyu waliokuwa wakiiba. Which means anayekuja uongozini pia atacompete na Ruto na huyo. Nchi gani tutakwenda hivyo? Hebu tutengeze nchi iwe nzuri, kila mtu aseme dunia nzima nataka kwenda Kenya. Lakini hizi siasa za kipumbavu hizi za kina Abdul Swamad kufanya vitu na kina Joho kuiba na kufanyia watu uhuni, tuna mahali tunaenda.
Nataka nikuulize swali kidogo tu, hata kama ikawa langu swali.
Yeah.
Unafikiria tufanye nini so that yule kiongozi ambaye ataingia hataiga mfano wa yule ambaye alikuwa?
Mzee, nitakwambia kitu moja without kwenda left or right. Unaona sasa kuna mabunge kama haya. Kwanza ilikuwa tu wakipatikana wakutana hapo wanapigwa viboko, polisi wanawakamata. But mwishowe constitution imekuwa ratified kama unajua. Hili bunge hapa kusema hapa inajulikana. Sawa? Kitu raia wangelifanya kama especially wa Mombasa. Na kuna kitu kinakuja na wakioni. Haya mabunge hapa sijui wapi watu wangelikutana wakamface governor na wangemface kwa uzuri with all the rot. Sawa? Ili mwishowe kitakapofika watu wawe na uamuzi mmoja. It's not about ati wa pwani ama nini, ni Wakenya wanaumia, sivyo? Eventually kitakachotendeka ni ku correct systems. Sawa? Na ikiwezekana haya mabunge yote wangekamatana through mabunge ya county kudiscuss watu wanachotaka, ingelimfikia president, but kwa sababu president wetu pia ameoza kichwa kama kitu chengine, haiwezekani. Sasa ni raia waamue kitu kimoja. Hivi sasa raia kote nchini wangekuwa na discuss tuwataka nini na nani anaweza fit bill, is it Sifuna, is it nani? But mkisema na discuss character haitaingia. Kwanza tu discuss tuwataka nini and then tuangalie katika character ambazo zimesimama, nani atafit, nani atakayepigiwa. But don't forget kitu kimoja, even as you do that, president anaweza chaguliwa na simple majority. Si wao huyu amesema kwamba ni 80% haimtaki, which means iliyobaki ni 20%, sivyo? But mkikaa vibaya atazidi kuwagawanya so that eventually 20% ikivote he becomes the president. Msisahau hiyo kitu, sawa? Na while we are doing that, hebu watu wakae chini. Niliandika kitu kimoja, not unless kifanyike hakuna solution. Wakikuyu wa point kamati, Wakikuyu kama Wakikuyu waende round the country wawiane na makabila that jamani, uovu uliofanyika kama vile Kagame alivyofanya na Rwanda, tunaomba msamaha. Hebu tukae tuanzishe mfumo mpya kitakachoendeleza nchi, kwa sababu hivi sasa purchasing power ya country, ikiwa wewe una pesa, huyu hana, mimi sina, huyu sina, huyu sina, hata wewe Mkikuyu ambaye ni mfanyabiashara, nani ananunua kwake? Pia amekwama kama watu wengine, sawa? So katika nchi tunafaana, hatufanani, sawa? Hebu tuwe watu ambao tuna maadili, ili hayo maadili ndiyo atakuza uchumi. Lakini kama hakuna maadili, Kasongo atakuja kuuza paka hizi sewage zote atauza na ataenda nazo. Hii ajali. Na hao Wajaluo wanamsupport ati Kasongo two term. Kwani Kasongo akiingia second term atakulipia fee ya mtoto wako? Kwani Kasongo akiingia second term atakupeleka kwa general akulipie bili? Hakuna. Yeye anaiba na anakwe. Kwa hivyo.